Safi kabisa. Siku ya leo tunaenda kutengeneza mafuta ya mgando. Hatua ya kwanza, unawasha jiko, unaweka sufuria kavu jikoni. Baada ya hapo unaweka paraffin wax jikoni. Ni mafuta ya mgando tunatengeneza, msikilizaji na mtazamaji, mfuatiliaji pia. Vitu kama hivi vinawezekana ukiamua katika ujasiriamali. Kwa hiyo karibuni sana kwenye chaneli yetu. Unaweza ukasubscribe kama unapenda kujifunza. Kama unapenda kujifunza zaidi pia, namba zangu za WhatsApp hizo hapo, kitabu hicho hapo cha ujasiriamali ambacho kinaitwa Miliki Kiwanda Chako. Wakati tunaendelea kutengeneza tunaweka macro wax. Kazi ya macro wax inasaidia kuganda kwa mafuta. Kwa hiyo tunapoona kwamba mafuta ya mgando yanaitwa mgando kwa sababu ya hiyo macro wax na parafini zinagandisha. Baada ya kuweka jikoni zitaendelea kuyeyuka kama hivyo na zinabadilika na kuwa kimiminika au kuwa mafuta ya kama jeli fulani hivi ya kimiminika. Kwa hiyo hapo tunayeyusha jikoni. Ukitaka kujifunza zaidi, mpenzi mfuatiliaji na msikilizaji pia, unaweza ukanitext WhatsApp ujifunze zaidi, nitakupa utaratibu. Kuna gharama kidogo, lakini sio sawa na gharama zile ambazo ukiamua kubaki bila kujifunza. Kitabu hicho cha Miliki Kiwanda pia kina bidhaa nyingi zaidi ya 20 ambazo utajifunza bidhaa mbalimbali za viwandani. Karibu sana. Kama tunavyoona hapa tayari yameshayeyuka kabisa na yamekaa vizuri. Sasa yakifikia hatua kama hii hapa, utatakiwa kuzingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, utaepua sufuria kutoka jikoni kama inavyoonekana, lakini jambo litakalofuata pia utazima gesi yako au utazima moto. Unaweza ukatumia moto wa kuni, mkaa na kadhalika pia. Baada ya kuzima moto, basi tutaweka hapa juu angalau itupe urahisi wa kufikia. Yes. Baada ya hapa kinachofuata sasa hivi tunamimina white oil. Tunamimina white oil kama inavyoonekana. Ukitaka kujua vipimo zaidi ya kitabu hicho hapo, au ukiingia madarasani pia unaweza kujifunza. So unaweza ukafikiri mafuta mgando yanatengenezwaje? Huo mwiko ni kifaa ambacho kinatumika katika ukorogaji. Umeona? Hapo tunamimina white oil, then naendelea kukoroga na mwiko wangu. Kuwa na kiwanda jamani, wasikilizaji na wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yangu, sio lazima uwe na mitambo mikubwa, umeme, sio ma power mixer, no. Hapo tayari ni kiwanda. Kiwanda ni sehemu ambazo zinaingizwa malighafi then zinatolewa product. Kama hapo. Ukitaka kujua vipimo unaweza ukanicheki WhatsApp au ukanunua hicho kitabu ambacho kina bidhaa nyingi, mpaka sabuni za kuogea, mpaka sabuni za aina mbalimbali, multipurpose, shampoo, shower gel, hand wash na kadhalika. Kwa hiyo kufikia hatua kama hiyo hapo, ikishakuwa tayari utaweka perfume. Baada ya kuweka perfume basi utakoroga. Then unakuja kwenye vifungashio. Vifungashio vyangu tayari nimeshaviweka lebo. Kwa hiyo zingatia kuweka lebo kabla ya kuanza kumimina. Usianze kumimina then lebo kaweka mwisho, hapana. Vifungashio vitie lebo, baada ya kutia lebo basi mwishoni ndo utaanza kumimina. Kwa hiyo karibuni sana katika ujasiriamali, karibuni Lodness Enterprises. Unaweza ukasubscribe kama unapenda kujifunza zaidi. Mimi ni wako Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Kazi yangu ni kukuletea makala mbalimbali za ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Kwa hiyo nikukaribisha sana. Kama unapenda subscribe, na asante sana kwa kuweza kunifuatilia.